ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Kafikia kipindi kazuiliwa kwamba ndoa hii inafungishwa fulani asije hapa, yeye ndio imamu sehemu hiyo. Lakini mbaya zaidi, mashika zangu, nashukuru mwenyekiti, tusaidie na ikiwezekana tamko litokee. Huyu bwana kaadhiriwa sana, kaadhiriwa sana karibu mara tatu ndani ya feri, imamu wa msikiti wa Kamanga, kwa sababu tu yuko chini ya baraza na analisemea baraza na anatumikia baraza. Lakini si yeye tu, na mashehe wote wa baraza wengine wametajwa kwa majina. Nashukuru alhamdulillah, kakangu Abdallah bin yuko hapa. Mzee Maruzuku katukanwa sana ndani ya feri, si chini ya mara tatu, kwamba ni mtu ambaye amekula hela sana za Waislamu, ni mwizi. Mtukanaji anafahamika, amezungumza mengi, lakini mwisho kaahidi kumpoteza imamu wangu ndani ya siku 7. Huyu ni mtu ambaye anatumikia baraza. Nimetoa hili kwa sababu nimeshalizungumza sana wilayani, ili viongozi wetu sasa wa taifa mjue kadhia gani tunazozipata kulisimamia baraza, tunapata uzito gani. Sasa nimelileta hapa, mnatusaidiaje? Watu kama hawa hawako Kamanga tu, wako sehemu nyingi. Mnatusaidiaje? Niliongea na shekhe wa wilaya, nikaongea naye yule bwana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nikimshauri, unapomsikia yule bwana mwite pembeni, umkataze, kwa sababu bahati mbaya mambo mengine amekuwa akiongea mbele ya diwani, ambaye diwani ni mwakilishi wa Ukristo. Diwani ni watu ambao wanachangia kanisa kufanyaje, lakini na Wakristo wengine, yani Muislamu.
Nitakuwa namfuata. La kwangu ni kuhusu manhaji katika kitengo changu cha dawa na tablighi ambacho kitaifa kinasimamiwa na Sheikh Saidi Chizenga. Wakati napewa hichi kitengo cha wilaya sikuwa na manhaji yoyote isipokuwa nilikuwa natumia manhaji ya msingi ambayo ni Qur'ani na Sunna na kuangalia mazingira napofika ndiyo natoa dawa. Lakini kuna mwenzangu wa Nyamagana simsemei, mimi sana natumia Qur'ani na Sunna, lakini pia vitabu ambavyo wanafanya watu wa tablighi hawa wa Pakistani, Almuntakhabu na Fadhila za Amali. Lakini kuna mwanafunzi wangu kaniletea muongozo wa dawa na tablighi. Sasa nilikuwa nauliza huko Sheikh Saidi Chizenga anatumia manhaji gani ambayo itashuka kwetu sisi huku chini kueneza dawa na tablighi katika wilaya zetu na vitongoji na vijiji, kwa sababu mimi Ilebela natumia Almuntakhabu, natumia Fadhail al-A'mal, mwenzangu anatumia Bible ya haya mpe. Sasa mimi huko kwenye Bible ya haya mpe sikujui. Ukitaka nije huko nitafungua Suratul Maryam, wadhkuru fil kitabi Maryam, ndo tutajadiliana huko. Huku Mathayo nini sijui. Sasa nilikuwa naomba, je, kuna manhaji ipo ambao tushushiwe huku chini?
Wa taarifa ya Mheshimiwa Katibu wa Mkoa ameeleza hapa BAKWATA tuna kesi nyingi, lakini mara nyingi kwenye kesi hizo mikoa yenyewe hugharamikia kesi hizo. Lakini pia kuna sehemu imeonyesha mara nyingi tunapokuwa tunafuatilia baadhi ya mambo ya kimaslahi kwa ngazi ya msikiti, kata au wilaya, tukaleta ngazi ya taifa inachelewa kidogo, hasa tunapotaka labda ujenzi wa ghorofa au upimaji wa viwanja. Muda mwingi tunatuma dokumenti kule taifa, zinachelewa kurejea kwetu. Inapelekea aidha watu wasiokuwa waaminifu kujipenyeza na kuchukua mali zetu za baraza. Zinapokuja kwetu tayari tunakuwa tumechelewa. Ombi langu, tunaomba aidha kuwe kuna kitengo maalum kwenye ngazi ya mkoa mkikasimu madaraka hayo, ili tuwe tunawahi kupata taarifa hizo.
Hayo ambayo mna yakuta, lakini tutashauri hatua za kuchukua, kwa sababu hili jambo lipo kiutendaji zaidi. Tutashirikiana na uongozi wa mkoa ili uongozi wa mkoa ushuke uone nini kinachopaswa kufanyika na tushauriane namna ya kukiendea.
Lakini tumepokea na tutalifanyia kazi.
La pili, wapate kibali ili ya kukusanya fedha.
Kwa kisheria, anayepaswa kushtaki au kushtakiwa kwa niaba ya taasisi ni baraza la wadhamini, kwa sababu baraza la wadhamini ndio lenye legal personality, yani ule utu wa kisheria. Lakini baraza la wadhamini anayewakilisha zaidi, kwa kuwa ndo katibu wa hilo baraza, ni katibu mkuu. Kwa hivyo katibu mkuu anao uwezo kwa niaba ya baraza la wadhamini kutoa kinachoitwa power of attorney, ambayo hii power of attorney ndio inakuwezesha wewe popote ulipo kusimama kwa niaba ya baraza. Kwa hivyo tuwasiliane na mkoa juu ya kwenu huko, na mpate mtu ambaye mnapendekeza nyinyi apewe hiyo haki. Mkiwasilisha kwa mkoa, mkoa utazungumza na sisi na katibu mkuu atatoa power of attorney itakayompa fursa huyo mtu kutuwakilisha.
Anayefuata ni Rajabu Mkumilwa, yeye swali lake ni moja, anawezaje kupata manhaji kwa ajili ya kufanya kazi yake ya tablighi na dawa?
Manhaji ya tablighi, tablighi kwa ujumla wake tunatakiwa kuufikisha Uislamu. Uislamu kwa njia ambayo ya kuelimisha. Kuelimisha mpaka sasa tunazo manhaji za madrasa, tunazo manhaji za shule ya sekondari, tunazo manhaji zote hizo. Kwa hivyo kinachotakiwa ni nyinyi kuwasiliana na idara ya tablighi makao makuu, tutawashauri ili wakupeni miongozo, kwa sababu tablighi tofauti na shule. Kinachotakiwa ni kutoa maudhui ya kufikisha na vitabu vya kuvitegemea kama sehemu ya chanzo cha kuwezesha kuyafikisha. Kwa hivyo hilo nalichukua, nitazungumza na mkurugenzi wa dawa ili aweze kuwasiliana nyinyi na kupanga mpango. Lakini kimsingi kazi ya tablighi ni kufikisha dawa, na dawa ni Qur'an na Sunna.
Mjumbe aliyefuata alikuwa ni Juma Yusufu, yeye alikuwa na maoni ya kupendekeza kuwepo na kitengo maalum kinachoweza kusaidia kuwepo na muunganiko kati ya ofisi za mikoa pengine na makao makuu, lakini pia kuwepo na nafasi ya viongozi wa ngazi ya chini kuweza kusimamia baadhi ya mambo ambayo naamini Mheshimiwa Mwenyekiti ameshalijibia.
Hilo limeeleweka, ni la power of attorney ama kitengo, ofisi ya katibu mkuu ipo, lakini tunayo idara maalum inayoshughulikia masuala haya ya ardhi makao makuu. Muhimu uwasiliane na mkoa ili kuweza kupata utatuzi wa yale ambayo yanawasibu.
Mjumbe anayefuata ni Ismaili ambaye ni katibu wa kata ya Mbugani, yeye alitaka kujua nini kifanyike juu ya mali za BAKWATA zilizochukuliwa na taasisi nyingine, trustees.
Itolewe taarifa, kwa sababu kwa mfano hivi sasa tunayo tume ya maboresho pale, lakini pia BAKWATA makao makuu tunayo idara ya ardhi ambayo pia inafuatilia masuala hayo. Kwa hivyo tupeni taarifa ili tuweze kufuatilia hayo.
Mjumbe anayefuata
Kitu kizuri kwamba ardhi ni kitu pekee kinachobakisha historia yake. Anayekuja kupindua mambo baadaye, ukenda utapata ni kama gari, mmiliki wa kwanza, mmiliki wa pili, mmiliki wa tatu, na ardhi itakupa kuanzia mara ya kwanza ilipomilikiwa mpaka mbele. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kujenga hoja juu ya hilo.
Mjumbe anayefuata ni Fadhili Salumu, yeye alitoa pongezi kwa mwenyekiti pamoja na uongozi wa mkoa, lakini pia na yeye aliomba kufanyike semina za uchumi katika misikiti yote, yalikuwa ni maoni.
Hilo tumelipokea na.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.